The playlist.
We told you leo tutakuwa na Country Boy, anakuja kuintroduce ngoma yake mpya, yuko na Papa Jones, Khaligraph Jones na mastori kibao. Inakuwaje?
Yeah bro, what up?
Poa kizazi yule boy.
Nice to see you bro.
Ah, karibu sana.
Asante sana.
Feels good to be home, yeah?
Yeah, feels good bro.
Hapa si ndo nyumbani bana.
Yeah, kabisa nimejiacha Mnyamwezi.
Yeah.
Yeah.
First of all, kwanza niliona kuna picha uliwahi kupost Mei 18 ambayo ilikuwa ni picha ya Albert Mangwair, ukaandika kaa wizi, ndoto yangu ilikuwa nipige dude moja tu na wewe.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mmeshaongea au ni nini ambacho kilikuwa kimetokea?
Yeah, hiyo nadhani ndo hata ukiingia katika Twitter yangu bahati nzuri ni imekaa katika message yangu ya mwisho kabisa ambayo nimewahi kuifungua.
Yeah.
Ni message ambayo alikuwa ananiambia narudi wiki ijayo, tulikuwa shaandaa session wakati yuko South Africa na Mesen Selekta, ilibidi tukafanya kwa Mesen.
Yeah.
Akaniambia narudi siku fulani, ameshakata ticket na kila kitu, kwa hiyo akaniambia narudi mdogo wangu. Alafu kitu kingine, Ngwea wakati amesafiri alibahatika kupita mtaani kwa sababu babu ni mshikaji wake, umeelewa?
Yeah.
Kwa alibahatika kupita home na aliniachia zawadi ya saa, unajua.
Oh yeah?
Yeah, zawadi ya saa aliniachia ya silver.
Aina gani hiyo? Aina gani hiyo saa?
Ni Rolex.
Rolex.
Yeah.
Ah, kama ambavyo Tupac alimnunulia BIG saa yake ya kwanza ya Rolex, na kama ambavyo Pac aliniinspire kununua saa yangu ya gharama zaidi ya Rolex.
Yeah. Yeah.
So na pia hapo umekuja una chain ina hicho kidani cha Rolex.
Yeah.
Oh yeah. Inspiration kutoka kwa Ngwea.
Albert Kawizi.
Kwa hiyo saa alikuachia unayo mpaka leo.
Ipo hadi leo na sijawahi kuivaa.
Oh yeah. Kwa nini?
Yeah. Nadhani nikivaa najua sasa nitajiona kama mkubwa sana, alafu still I didn't make it yet, you know what I'm saying? Kwa hiyo mimi naichukua kama crown ambayo kama amenikabidhi, lakini still siwezi kuivaa. Mimi kwangu mimi naichukua kama crown kwa mpaka nitakapofika ule uwezo wa kusema kwamba yes, I can rap this hii muziki wetu katika ile level kubwa ambayo mimi nilikuwa namuona Ngwea. Ngwea ni one of the best ambao kiukweli ukiniambia marapa wakali of all time nitakwambia Ngwea ni namba moja, kwa sababu kwanza ngoma zake ni, ukipiga nyimbo yake ya miaka hiyo ya nyuma, leo hii kuna ngoma kibao ambazo watu wanachemka hadi leo kupita zile flows ambazo anapita Ngwea.
Oh yeah.
Ngwea alikuwa mbele ya muda, umeelewa?
So ahead of time.
Yeah.
Oh yeah. Ni kitu gani ambacho umechukua kwa Ngwea, yani tuseme umebaki nacho ambacho mpaka leo unacho unakifanyia kazi kwenye mziki wako?
Mimi nilishai kukaa na Albert, tulishai kufanya ngoma, lakini sio ngoma ya kwangu mimi, ilikuwa ni ngoma ya kwao, waliweza kunishirikisha mimi, ilikuwa yeye, TID, Babu na Romy Jones.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilivyokuwa naye studio session pale wakati tupo kwa Lama, nilikuwa najifunza vitu vingi kwanza katika uandishi wa kichwa. Ngwea alikuwa ashiki peni, nilikuwa namuona kabisa anaingiza mistari 8, anakaa anasikiza vibe tena anapata mistari mingine kichwani na anaenda kuingiza tena vocals.
Yeah.
Mimi ile kitu pia nimeweza kujitrain, nikawa najaribu kumuuliza, akaniambia inabidi kwanza uwe unaongea sana, uwe mcheshi muda wote, maneno atakuwa yanakuja. Yani be a good people kwa kila mtu, umeelewa? Utakuwa na maneno mengi. Kwa hiyo kilicho na ukimzingatia pia Ngwea ni mtu ambaye alikuwa anapenda ku have fun na watu, mcheshi, muongeaji mzuri, umeelewa?
Yeah.
Kwa mimi pia imeweza kunimaster ngoma kama Turn Up, mimi Turn Up sijashika peni hata mara moja.
Oh yeah?
Turn Up nimeandika kwa kichwa, sijawahi kuishikia peni hata mara moja.
Oh yeah. Hiyo uli freestyle.
Yeah, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Yeah, ni freestyle.
Verse zote.
Yeah.
Noma.
Oh yeah, it was just like that. So hiyo hakuna matata pia.
Yeah, hata hakuna matata. Yeah.
Ni kwa sababu ya Ngwea unasema.
Yeah, Ngwea ameweza kunifunza. Sasa mimi kila mtu ambaye ni bora kwangu namchukulia kama mwalimu ambaye naweza nikajifunza. Kwa hiyo lazima nijifunze. Nimesema like mbona Ngwea anaweza ka freestyle, anafanya hivi, anafanya vile, alafu mbona ni noma. Akaniambia tu kwamba siwezi kukufundisha ku freestyle, sababu freestyle sio kufundishwa.
Oh yeah.
Kwanza wewe kuwa flexible, kuwa mtu mcheshi, muongeaji, ongea yani, afu ongea vitu sense sometimes, tania yani, kuwa flexible tu na matamshi yako.
Ongea sana.
Utaweza kupangilia maneno, yeah.
Kizazi sana. Yes. Juni 21 again ulipost picha ya Mimi Mars. Actually ni kama vipande fulani hivi 12 kwenye page yako ya Instagram, vile ambavyo huwa vinakaa vinachukua nafasi kubwa sana kwenye page, na ukawa unamtakia birthday na ukasema happy birthday Mimi Mars, alafu ukaandika kwa herufi kubwa, kuna lolote?
Yeah. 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 Yeah.
Dude letu lipo njiani muda wowote, back to back season.
Yeah. Yeah.
Ile kuna lolote ilikuwa na maana gani ile kwanza?
Kuna lolote ni kauli ambayo mimi Mars anapenda sana kukutana naye. Mimi nikimkuta popote pale naambia kuna lolote. So unajua yule Mchaga.
Anavyoongea.
Kuna lolote. Kwa hiyo anambia, hey, wizi hakuna lolote. Yaani maana yake hapo usije. Akwambia njoo kuna kitu. Maana yake tunaua. Unakuwa ni mtu ambaye tunaongea kwenye mood, na hizo ni mood za kazi, kwa sababu mimi na Mimi Mars tuna ngoma kali. Ngoma kubwa sana tumefanya Surprise Music kwa Rayvanny. Na Rush Donda amesimamia, nadhani ni one of the best pia nyimbo ambazo pia zitakuwa zinapatikana katika albamu yangu.
Oh yeah.
Oh, yeah.
Yeah.
So hiyo ni ya kwake au ya kwako?
Ya kwangu.
Oh yeah.
Yeah.
Aya, kuweka zile picha zote vile vipande 12 kwa nini? Last time ulikuja hapa uliniambia una mtoto nadhani yuko German, something like that, yeah.
Yeah. Yes.
Yeah.
Your girlfriend yuko German.
Yeah.
Na kumweka nafasi yote Mimi Mars kwenye page yako ya Instagram. Vipande 12 ulichukua muda kuviungaunga mpaka ile picha ikajaa. Kuna lolote?
Picha ilikuwa Hakuna lolote.
Kwa nini sasa?
Ni basi tu, ni sijui ilikuwa na mizuka gani. Nijikuta tu nataka niwe busy kidogo katika kumedit edit, kwa sababu kitu alichokifanya katika nyimbo yangu kwanza ni kizuri, kikubwa, na sikuwa na zawadi ya kumpa yoyote.
Oh yeah.
Nikaona kwanza nitumie muda wangu, hata akiona picha ambayo nimempost aone kwamba alitumia muda wake kuidedicate hii picha kuniwish. Kwa hiyo ilikuwa ni kama zawadi kwangu.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Kizazi sana. Uliandaa show na mwanao Moni.
Yeah.
Nadhani kuna show yenu ambayo mlikuwa mnafanya Majengo Sokoni ya, lakini after that kulikuja na comments nyingi, especially kutoka kwa mafans.
Yeah.
Hakukuwa na feedback kama ya picha nyingi, video clips nyingi, na watu wakaanza kuona ile show labda kama ilikuwa imefeli hivi, haikujaza, na ndio maana video clips na picha hazikurudi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na swali linakuja, kama haikufanikiwa, ni kwamba Moko haijawa bado brand au ilikuwa mawapi?
Nadhani mtu ambaye alikuwa anahusika na clips alichelewesha, lakini so far tulizipata na nadhani zipo katika page yangu. Ukiangalia utakuta nilipost. Ilikuwa ni one of the best shows ambayo iliweza pia sisi kutugia mianya mingine kuwa katika In Love and Money Tour.
Oh yeah.
Oh yeah.
Kwa sababu In Love and Money Tour sisi imetukutia tumetoka Dodoma tu. Akaambiwa tena kwamba inabidi huko Dodoma pia ukija kuna chata hizo ambazo hizo sasa ndo zinachukua kijiji cha Dodoma.
Oh yeah.
Unaona bwana, hao nani Moko.
Yeah.
Kwa pale ikaanza biashara yetu sisi na In Love and Money Tour.
Yeah.
Na tunashukuru mpaka dakika hii tumeendelea tena kupata shows nyingine kwa sababu ya ubora wa kazi na ukubwa ambao tuna.
Yeah.
So far kiukweli show ilikuwa ni kubwa. Shout out kwa watu wa Dodoma. Dodoma kwanza ndio inanipa nafasi ya kwanza katika mapokezi makubwa ya Moko.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Hapo hapo kwenye Dodoma, sorry.
Mshawi. Oh yeah.
Ulikuwa una perform, of course ulikuwa kuna mwanao Moni, na wewe umekuwa ni mtu wa fashion sana.
Yeah. Yeah.
Moni alivaa kikuku.
Yeah.
Ni fashion mpya, ni sawa msanii kuminya kikuku nini barida.
Akile sio kikuku. Mimi unajua napendaga tu sometimes kuwa different na watu. Watu wanashindwa kuelewa. Ile ni blessed, umeelewa? Kama hiyo ambayo mimi nimevaa mkononi.
Mguuni, mtoto wa kiume.
Umeelewa? Mkononi alikuwa amevaa saa. Mkononi alikuwa amevaa bracelet. Ile ni ndogo kama ambavyo unavaa shingoni. Nikamwambia kuna sehemu nyingine ya kuweka. Eka mguuni.
Wewe ndo ulimwambia.
Mimi ndio nilimwambia eka mguuni baba tukauwe show. Hivyo vitu lazima uvivae, hao ni madini. Lazima upendeze, lazima uwe star.
Wewe mbona ukuvaa sasa
Eh.
Mimi nilikuwa nimevaa jeans.
umemwambia mwenzako? Si ungekunja?
Sasa ningekuja ningeonekana msela mavi, lakini ningekuwa nimevaa bukta ningepiga.
That's why
Yeah. So kikuku ni bracelet.
that's why na wewe pia umeweka lenzi fulani hivi kwenye macho kwenye video yako ya Wanaona Haya.
So wanaona watu hata calabash pia nilivaa lens.
Oh yeah?
Yeah.
Why?
Ni katika tu kuleta utofauti wa kila siku tu, nisichukulie kawaida katika muonekano wangu wa picha, kwa sababu video ina matter sana.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo nipo katika kujiongeza, watu wao wanashangaa kila siku. Unajua ukiwa star maana yake usizoeleke. Wakiona watu lazima washangae. So katika kudeliver pia picha nataka niwe tofauti kila siku.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Lakini Country toka mwezi Mei hapa katikati umeachia ngoma nyingi sana kama tatu hivi ndani ya miezi mitatu.
Yeah. Yeah.
Mei umeachia Kalabashi, mwezi wa sita umeachia Kibegi, sasa hivi umeachia Wanaona Haya.
Yeah. Kibegi. Yeah. Yeah.
Lakini ngoma zako nyingi kwenye video on YouTube zimekuwa hazifikishi viewers mpaka milioni. So zinacheza kwenye 500,000, laki ngapi?
Yeah. Yeah.
Nini shida kwako? Yani, I mean, promo ya video kwako bado haiko vizuri, au kwako wewe kufikisha viewers mpaka milioni haimaanishi kwamba ndo msanii anafanya vizuri?
Sometimes yeah, haimaanishi kwamba eti ndo msanii anafanya vizuri, lakini pia it matters kwa sababu numbers siku zote katika mahesabu ya kufika juu kuwa on top ni numbers, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo sometimes pia numbers matters, yani zina matter sana. Lakini katika ukuaji ambao umekuja kutokea ni kwamba cha kwanza mimi ni account yangu ambayo nilikuwa nayo ya mwanzo, mimi nilikuwa imehakiwa muda sana, afu nikawa sijafungua account nyingine.
Oh yeah.
Mimi nimeanza kufungua account yangu binafsi kuanzia Hakuna Matata ndio video yangu ya kwanza kuweka, lakini still nyuma nilikuwa na videos Akili za Usiku, nilikuwa na video ya Mateso. Imagine ningeanzia kule subscribers na account yangu ingeendelea kuwepo hadi leo, maana yake ungeniambia na subscribers kama 100,000, 500,000.
Oh yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo pia ingeongeza pia ukubwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo nipo na account ambayo ndio kwanza nimeweka videos. Hii ni video yangu ya 5 kuweka katika account yangu.
Oh yeah.
Ndio maana naenda back to back, account pia changamke, followers pia waongezeke na subscribers pia waongezeke na viewers pia waongezeke. Kwa hiyo ndio maana tunaenda race kidogo katika kupigania, kwa sababu kote ni kwenye market, kote pia kuna matter.
But why hujaamua kuzipa ngoma zako nafasi kwa sababu umeziachia kwa haraka sana, ni hujazipa muda wa kusogea kwa zaidi?
Unajua sometimes ni tunakuwa tu tunakalili, kama mtu anakuambia kwamba unatoa nyimbo unaiua hii nyimbo haiwezi kufa. Nyimbo ni nyimbo tu siku zote, umeelewa?
Oh yeah.
Mpaka leo tunapiga mikasi, tuna bang, umeelewa? Na Ngwea alitoa ngoma kibao, umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba natoa nyimbo haraka haraka, nitakwambia yes, natakiwa nitoe, kwa sababu kwanza mimi nitaniongezea value yangu ya kufanya show katika ukuaji wa dau, labda pengine naweza nikawa na nyimbo moja tu nimetoa kwa mwaka, labda nikaa hata miezi 6.
Oh yeah.
Maana yake nitashindwa hata kufanya shows. Mtu akifikiria Country Boy tunamuita kwenye show afu anakuja kutuimbia nyimbo moja tu ndo kali. Umeelewa? Mimi ilinigia sana tabu kwenye Turn Up.
Oh yeah.
Sababu Turn Up ilinibadilisha maisha yangu ya muziki, nilitolewa kabisa katika ule Country Boy wa nyuma.
Watu walikuwa hawamtaki kabisa, wakaanza, ah, huyu sasa ndo Country Boy.
Mm.
Watu wameanza kuniangalia pale kwa jicho kubwa, sio unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa ikanibidi nitumie nguvu nyingi pia niongeze ile speed yangu ya kutoa ngoma ili shows pia ziongezeke na pia playlist yangu izidi kukua, kwa sababu ndo nimegundua okay, sasa watu wanaanza kunisikiliza, huu ndo muda mimi kufanya hizi kazi.
Okay.
Yeah.
Let's talk about baby mamas. Wasanii mnaongozwa kwa kutongozwa, mnafuatwa sana DM sometimes kuliko watu wa kawaida. Kuna mstari ambao umeuimba katika ngoma ya wanaona haya kwamba kuna msichana No?
Yeah. Ukiona mademu anadanga danga,
Kuna msichana alikupa pesa.
alitaka penzi, alinionga afu nikasahau.
Ehe. Ni kweli ishakutokea ki maisha yako ya uhalisia ama ni nini?
Yeah, ilisha kunitokea.
Ni mmoja au ni wengi sana nakufuata afu anakupa pesa? Na mwenyewe unajichukuliaje sasa kama kwa hali hiyo hapo?
Kuna mmoja yani huyo sana sana ni mmoja ambaye ndo alikuja kwa staili hiyo. Umeelewa? Ndio maana nikasema kuna kademu, lakini mimi naongea vitu reality. Hata katika hiyo nyimbo verse ambazo nimeimba zote zimekaa katika uhalisia sana wa vitu ambavyo mimi nimevi experience. Umeelewa? Kwa hiyo ni mdada mmoja tu alishawahi kutokeaga. Akasema anamkubali Mnyamwezi, umeelewa bwana? Kidogo akajifanya anataka kujitutumua kidogo boss bebe, maana maboss bebe ni wengi sana, umeelewa bwana? Ehe, kwa hiyo sasa alivyotaka kujiongeza, mimi pia nikawa nimejisahau, sababu pia nilikuwa namchukulia kawaida, nilikuwa namuona kabisa kwamba huyu ananijaza. Sasa mimi mwenyewe pia ni downtown, umeelewa bwana? Kwa hiyo nikamzoom, nikaona kabisa huyu mimi ananijaza. Kwa sasa tulichokifanya tukasema sasa wazee mnaniambiaje? Kamati tukakwapua ule mpunga afu tukamsahau.
Sema Boss Baby mimi namfahamu mmoja tu kwenye mitandao ya kijamii.
Umeelewa bwana? Oh, Instagram search boss bebe wanakuja hivi.
Ndio huyo huyo.
Hivi.
Lakini sio huyo ambaye mimi namfahamu.
Ah, no, no, no.
Na wakitokea wengine safari hii hapa unawachukua unawaacha?
No, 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 no.
Yule wa Ujerumani
Hauzimiki.
No, no.
ilikuwaje sasa?
Wewe mwenyewe nilimdharau. Ila kuna siku alichokipata.
Ila mkwanja mlikwara.
Kama kawaida. Ila kuna siku alinikuta anajua alichokipata. Hawezi kusahau.
Wa Ujerumani ikawaje sasa?
Ujerumani? Ah, Ujerumani jamani. Mbona penzi jipya sana hili?
Yaani ilikuwaje sasa wakati huyu ambaye alienda kusimulia kilichomkuta?
Up before.
Ah, okay.
Yeah. It was before.
Okay, wambea wote waliokutaka wewe utubu bado sana na mtanisikia sana na nazidi leta mavurugu. Hii ni kulikuwa special kwa watu ajili gani? Marafiki au wasanii wenzako?
Hii imeenda maalum kwa watu wote ambao sio mimi tu katika muziki wangu, bali kwa watu wengi ambao wanakutana na hizi changamoto. Lakini naweza nikakupa mfano kwa kupitia mimi muziki wangu, like ni wakati naanza game yangu, watu wananiambia wewe game yako ni ngumu sana, huwezi kutoboa. Yani kwa kibongo bongo mzee bado utasubiri sana, yani kuna mangunda huko washiki mzee.
Mm.
Lakini mimi sikutaka kubadilika, umeelewa? Niliamua kustick na game yangu, nikastick kupambana na game yangu. Mimi nipo katika game kwa mwaka wa 8 na sijawahi kusema kwamba eti country kapotea, sio, unanielewa? Been hustling, struggling, 1 2 3, lakini nimejaribu ku maintain ile level yangu kukaa pale mpaka nimekuja kuwa mkubwa zaidi, sio, unanielewa?
No.
Yep.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanasema sitokuja kwa hapa nilipo sasa hivi, na I'm feeling proud kwa kuwa hapa nilipo, na nilifikiria nyuma nilikotoka nilikuwa nimekatishwa tamaa sana, umeelewa? Kwa hiyo nilipofikia hapa nimejaribu kuambia kwamba bado sasa, yani ndio kwanza shughuli imeanza, mtanisikia sana na nitaleta vurugu nyingi za back to back kama hizi, ndio vitu kama ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo ni maisha halisi ambayo nimeimba na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi.
Okay, ni nini kinaendelea kati yako wewe na T-Touch? Kwa sababu kuna waraka fulani hivi uliupost kwenye Instagram yako mrefu sana, lakini baadaye tukaanza kusikia story ambazo amekuwa akizungumza T-Touch kuhusiana na Gimme That, ni ngoma ambayo utakiwa kuifanya na nini.
Yeah.
So nini kinaendelea kati yako na T-Touch?
Give Me That sio nyimbo ambayo nitoka nifanye. Give Me That ni nyimbo ambayo mimi ndo nilifanya.
Okay.
Mimi ndo nilikuwa ngoma yangu na session na David McCord. Baraka alikuwa Sikio Studio. Kwa hiyo Baraka alivyosikia vibe yangu akaja akapenda. Tukahook up pamoja sababu hatukuwahi kufanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa na vibe pamoja kwamba yes Baraka, we can do something katika hii ngoma yangu, na ilikuwa ni ngoma yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa ngoma tulirekodi mwaka jana kama mwezi wa 8 hivi au wa 9. Kwa hiyo katika taratibu ambazo wao pengine walikuwa wamejiwekea kwamba ngoma ikirekodiwa labda pengine wanataka itoke baada ya mwezi, yani isikae ndani. Na nilivyo notice mimi kutokana na ile tatizo ambalo limetokea.
Oh yeah.
Na mimi ngoma nimekaa nao almost miezi kama 10 ndani. Lengo ni kwamba kuitafutia plan nzuri na kuitafutia video kali. Sababu ningekuwa sitaki ningeenda kurudia sehemu nyingine au ingekuwa wapi, na ni one of the best song ambayo mimi nilikuwa naitegemea na nimeiplania vitu vizuri. Na hiyo ni ngoma ambayo pia pekee ambayo tulikuwa tunataka tuishoot na Hanscana, mwisho siku ikatokea tumeshoot hii.
Okay.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo iko kitu kilichotokea sasa ni kwamba mimi nilipokuja kuiacha ile ngoma, T-Touch akaamua kwamba kunivua verse zangu akaweka verse zake yeye, lakini Baraka alichokiimba ndio kile ambacho kimeimba katika nyimbo yangu mimi.
Katika ngoma yako, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Touch akaichukua ngoma akawa shalipia hadi video. Uongozi wangu ulivyoenda studio pale wakapewa taarifa hiyo, wakasikilizishwa nyimbo, wakaniambia mbona ulivyoniambia siku react, nikajaribu kumcheki na nikamwambia sasa bwana bro, kama inawezekana mimi nikulipe pesa tuandikishiane, yani umeelewa kwamba 1 2 3 gharama zio video irudishwe, lakini ngoma mimi nataka ino sababu ni ngoma kali.
Oh yeah.
Lakini mwisho wa siku naona kama yeye na uongozi wake wakaamua kwamba watoe ya kwao, Na wakapiga stop ya kwetu. Kwa walipopiga stop ya kwetu tukaona yes, why not tubishane bishane, alafu huu ni mziki. Tena tukahitajiana hata kesho na kesho kutwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nimeamua kumwachia mia kwangu ile, nimeipotezea kabisa.
Lakini mara nyingi si inaonekana kwamba producers huwa wanakuwa na right ya ngoma ya msanii. Mara kadhaa sana, I mean na ngoma, mara kadhaa sana huwa unasikia producer ndo anakuwa entitled labda na right ya hiyo ngoma and stuff like that. Haikuwa kwamba Touch ndo ana right ya hiyo ngoma.
Hapana, hakuwa Touch. Ila labda kwa sababu sijui, unajua mostly sisi tunafanya kazi hatulipagi sana sana kwa ile kusema tunalipana, unajua sababu sisi wote wasanii na producers tunakuwa tuna match, producers wanakuwa na vibe ya kufanya kazi na mtu. Kwa hiyo mimi nilivyoenda pale tulienda kwa kitu ambacho David Makwada alikuwa anatamani kufanya kazi na mimi, na tukaamua kupata time, ndio siku iliyofika tukafanya. Tita cha kuhusika chochote, hakuproduce chochote.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba pengine yeye ana right ya studio yake na mimi siwezi kuongelea sound ambayo imetokea katika studio yake, nikaamua kuitumia ninavyotaka mimi kujibishana naye.
Yeah.
Though hatukuandikishana chochote, I can still do my thing na ile nyimbo kwa sababu nimeandika mashairi yangu, lakini nikiangalia naona no, na nyimbo nyingi za kutoa, so let me just flash it.
Oh yeah.
Na
Natamani ningekupa kichwa changu ila akili yako haijabalee. Nishakuwa mtu mzima, sitaki mambo ya beef, acha watoto waendelee. So huu mstari wengi wanaotafsiri kwamba ni mstari ambao unamuhusu T Touch kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi hamko vizuri.
Turn Up nimerekodi mwaka 2015, nimekuja kuitoa 2017. Imeweza kuhit, imekaa miaka miwili ndani. Mimi natengeneza nyimbo ambazo zinaishi kila siku kwa sababu mimi nachokiimba ni kitu ambacho real. Hii ngoma nimerekodi mwaka jana mwezi wa 10 kama sio mwezi wa 9 pia.
Oh yeah.
Yeah, Shady to Kiss Switch Records.
Oh yeah.
Oh yeah.
Hii nyimbo imekaa stock muda mwingi sana. Kama unafuatia pia hata page zangu, nishawahi kuandikaga nina ngoma na Khaligraph, na ngoma na Khaligraph.
Oh yeah.
Fuatilia utaona kabisa nina ngoma na Khaligraph. Kwa hiyo ila inakuja sasa kutokana na mazingira ngoma inaishi sasa, sio unanielewa. Kwa hiyo mimi naandika mashairi ambayo yanaishi kila siku. Unaweza ukashangaa tena kuna line nyingine hapa kitakuja kutokea tena kitu kesho, ukanipigia tena simu kwa ajili ya interview. Yeah.
Haya, so kweli kwamba umemchana T Touch.
No.
So situation yako na Touch sasa hivi iko vipi? Is it cool? Kwa sababu Billnass mwanao alikuja hapa.
Yeah, nilisikiza interview.
Yeah.
Yeah.
Like last week na Billnass alishindwa hata kucomment. Yeah. Aliona issue yani iko tense sana. Situation yako na Touch sasa hivi iko vipi?
Mimi nataka tujasiliana tena sababu mara ya mwisho niliwasiliana ni kwamba niende studio, aliniambia tukutane jioni ili tuweze kuifinalize nyimbo, tuifanyie mastering na mixing ili itoke ile ya kwangu. Kwa hiyo nilipomcheki akawa hajapatikana, na nilipoenda studio pale akawa hayupo, nikaambiwa ametoka. Kwa hiyo baada hapo tena sikumcheki tena baada ya kila kitu ambacho kimetokea, lakini mimi sina kinyongo, I'm cool, nitakapomwona popote salamu ziendelee kwa sababu you never know. Anaweza akawa na mdundo wangu mwingine mkali tukaja kuutoa wiki ijayo. Mzee wangu sieki tena mwakani.
Oh yeah?
Nikirekodi kesho tu inatoka,
Kwa sababu
Back to back season.
piga dundo, back to back season.
Yeah, Bill alisema kwamba yawezekana ni kati ya uongozi wako, yani the way anavyokufahamu wewe na anavyofahamu Touch ni kwamba yawezekana ni uongozi wako na uongozi wa Touch ndo
Yeah.
Yeah.
kumekuwa kuna kama kuna shida fulani.
Yeah, ndio maana mimi nasema I'm cool. Nadhani pia nimeamua pia kuacha kwa sababu pia nimeheshimu pia uongozi wao ambao umeamua kusema kama nyimbo isichezwe. Kwa hiyo ndio maana pia nikasema kwamba yes, yuko right, aendelee na ngoma yake, mimi yangu niache. Ndio maana tumekuja kuleta dundo lingine.
Yeah.
Lakini ngoma iko YouTube na ulikuwa umeipost kwenye Instagram yako, inakuwaje sasa kuhusiana na hilo?
Yeah. Hata ukisema uitoe, ishafika kwa watu, kwa sababu nilivyoipost tu siku ya kwanza ilichukua watu 10,000 na kitu, unaelewa, kwa muda kama masaa kadhaa tu. Lakini baadaye tena ikaja mfarakano, watu lazima kidogo wawe wanaogopa ogopa na kutaka kujua. Na pia sasa baada ya pale watu wengine sasa lazima wasambaziane chini kwa chini, michongo mingine iendelee. Kwa hiyo mimi pale nikaacha kuipromote, na hata ukiangalia tangu nilivyoipost ile nyimbo, kwanza sijawahi kuipost kama nina ngoma inaitwa I Like That, nilikaga tu link YouTube, umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaenda yenyewe tu, najirotate yenyewe YouTube bila hata mimi mwenyewe kuipromote. Kwa hiyo nadhani ningepromote sasa ndio ingekuwa noma zaidi.
Umejifunza nini kutokana na hili tatizo?
Nimejifunza kwamba sometimes kwanza tujiamini katika kazi zetu, umeelewa? Katika producers na wasanii pia. Mimi najiamini katika kazi yangu, ndio maana naweza nikaenda sehemu nikarekodi ngoma ikakata mwaka mzima na ikaja ikatoka ikahiti ikarudisha heshima ile studio ambayo nilifanya session yake. Kwa hiyo waamini katika kile ambacho sisi tunakifanya. Pia tuwe na communication nzuri kwamba kabla ya kurekod kwamba unaniambia kabisa like mimi nataka nikupe session, lakini mimi nataka ngoma itoke siku fulani au kwa muda fulani.
I like that.
Kwa sababu kilichokuja kutokea Tita cha kwanza ananiambia kwamba unatoa nyimbo nyingine alafu unipi taarifa. Kwa hiyo ilikuwa mimi tena naingia mkataba mwingine kwamba kila ninapotoa nyimbo nimpigie simu, yo leo naenda kutoa kibegi mzee. Naingia kwa lilommy leo naenda kuachia Calabash. Sasa hiyo ni mzigo mingine ambayo siwezi.
Lakini Calabash pia ulifanya kwake.
No, S2Kizzy.
Ah, S2Kizzy ya Kala.
Oh yeah.
Yeah.
Ni Moni ambao mlikuja kutambulisha siku ile alifanya kwa Touch, yeah?
Yeah.
Touch peke yake ndo kafanya na Moni. Yeah.
Yeah, nakumbuka that time mlivyokuja hapa. Okay, kwa hiyo ilibidi kwamba kila ngoma unapotoa aliona kama hii ngoma unaipotezea by the way.
Nimpe taarifa. Yeah. Kwa sasa unipe hata taarifa unavyotoa ngoma zako mimi nijue yangu vipi.
Kwa hiyo una mkataba na Touch.
No.
Akumanage Touch.
No.
Kwa nini taarifa inabidi wewe unampa sasa?
Sababu kuna nyimbo yake ambayo pia ilikuwa inatakiwa itoke hiyo.
Mli agree like lini itatoka?
Hapana. Sababu mimi nilifanya session na David McCord.
Oh yeah.
Tulifanya tu ngoma, akanipa tu demo like yeah, na hata pia producer kama producer kunipa mipango ya mixing.
Ambaye yuko kwa Touch pia. Oh yeah.
Mimi ni msanii na mambo mengi, mimi naanza kurekodi kila siku. Na kurekodi maana yake nakuachia producer, nitategemea ya faraja nzuri nikisikia kwamba nimeanza kuimix ngoma yako.
Yeah.
Sababu mimi najua nilichokimaliza nishakimaliza. Kwa hiyo hata David McCord pia alikuwa ongee kitu. Alikuwa kimya tu.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kwenye ngoma yako mpya hii, by the way, kwanza uko na Khaligraph Jones na ilikuwa ni muda sana ulikuwa na tease kwamba Khaligraph Jones utapiga naye mkono.
Yeah.
Ni kwamba unalitafuta soko la Kenya na hookup yako na Khaligraph Jones ilikuwaje mpaka mkono umetoka?
Mimi nadhani mimi nafuatilia sana muziki wangu hata katika YouTube account yangu ambapo huwa natupa vitu vyangu vyote. Nimeangalia sehemu ambazo mimi na rotate sana. Na rotate sana Nairobi, Kenya, unaelewa? Na rotate sana USA, watu ambao wanafuatilia sana nyimbo zangu kwenye upande wa YouTube, unaelewa?
Yeah.
Na Tanzania. Uganda kama wanauchuna uchuna hivi. Lakini nawachungulia. Sasa hao ndio mimi nataka niwachungulie, lakini Kenya tuko sawa.
Yeah.
Na hii ni moja kati tu sasa kuboost na kujiongeza zaidi katika ile mileage ya kuwa wakubwa ni Nairobi.
Yeah.
Yeah.
Naifanya game navyotaka.
Yeah.
Hatukalishwi, tunalaza.
Tunalaza. Yeah.
Hiyo line ilikuwa ina refer to rappers gani?
Hiyo kwanza hiyo katika nyimbo nzima ambapo kinaambia napenda nitakwambia naifanya game ninavyotaka. Hiyo ndio line kubwa ambayo naipenda kwa sababu kwanza inanifanya kila siku nijisikie like okay, niko vizuri, na confidence, najiamini, inanigia nguvu kila siku hata ninapotaka kufanya ngoma nyingine nifanye kwa uhakika zaidi kwa sababu ya competition. Unajua watu wengi sana na tena pale pale. Mimi hadi mara hapa kibao ashaniambia gani uwezi kitu. Huyu dogo hivi, mara huyu anaandikiwa, mara huyu sijui nini. Yaani ni mambo ni mengi.
Mambo ya ghostwriters.
Umeelewa sijui Sasa nikagundua kumbe ni maajabu ambayo yanatokea. Umeelewa? Na kwa sababu yote kwa sababu naifanya game mimi ninavyotaka.
Yeah.
Umeelewa? Ndio maana vyote vinatokea.
Oh yeah.
Matatizo yote yanatokea sababu ya mimi kuamua kufanya game ninavyotaka.
Yeah.
Yeah.
Umesema una confidence na yani hiyo line ilivyokuja ukamention kwamba inakufanya kuwa na confidence, lakini Khaligraph Jones anasema tofautisha kati ya confidence na ego.
Yeah. Sasa ndio maana sasa tuna relate pale pale. Confidence na ego ni kwamba wao sasa wanashindwa kumuelewa yeye. Kutoka kwamba jamaa kwanza ni bigi. Umeelewa sijui?
Yeah.
Alafu ule ubigi wake alivyoenda hewani, mtu mwingine na zile attitude anazofanya wanashindwa kuelewa sasa huyu jamaa ni mjeuri.
Yeah, the energy he got, the style, the swag.
Huyu jamaa anajiamini au ni mtu aina gani? Unaelewa? Lakini sasa wao ndio wanashindwa kumuelewa.
Yeah.
Ile ni confidence tu.
Oh yeah.
Umeelewa? Wala hana ego.
And not ego.
Yeah.
Sawa. Kuna line tena nyingine hapo hapo kwenye verse ya kwanza, ushapataga mamikwanja kibao. Kupata moja ndo unawaza.
Unawaza. Yeah.
Ilikuwa ina refer nane bali pata mamikwanja kibao, na hii moja ni milioni 1, bilioni 1 au ni nini?
Kuna mchizi msanii siwezi kumtaja, lakini alishai kufatwa, natakiwa nikafanye show sehemu. Actually ni kuna wazungu walikuja, walikuwa wanataka show ya kufanya Belgium.
Oh yeah.
Na nakumbuka tulienda na walimtafuta sana Mason, walikuwa wanataka sana mimi. Kwa hiyo njia rahisi ilikuwa ni kumpata Country Boy, ilikuwa tumpate Mason.
Oh yeah.
Sasa ile connection ikawa ni ngumu, ikaonekana kwa sababu hadi pasi imechezeshwa. Unajua kuna michezo kibao inaendelea, unaweza ukapigiwa simu sasa hata Kenya hata kesho, kumbe simu haziiti, zinaishia njiani, anakuja Country Boy mwingine junior huyo. Unaelewa bwana, ambaye bwana Country Boy huyu hawezi afanyi vizuri Bongo.
Uh-uh.
Unaelewa bwana? Haiti kabisa, unaenda kuchokwa tu. Unaelewa, yani utajipotezea muda wako.
Yeah.
Lakini ile ripoti ikaja, wale wazungu kweli hawakuchoka wakaja, lakini ilikuwa ni too late. Umeelewa?
Yeah.
Tukaonana nao tena, nakumbuka tulionana nao Coco Beach pale, tukapiga nao stories, akasema like game yenu inaendaje, mbona sometimes mnashindwa kuelewana, mnashindwa kupeana michongo, like mimi namtafuta sababu nishafanya kazi na mtu fulani.
Yeah.
Kwa napofanya naye kazi nikitaka mtu mwingine kutokana na response ya watu lazima nikuhook kwanza wewe ili uniunganishe kule. Kwa hiyo ndio ilikuwa anza kwamba mimi nipate kidogo tunaanza kuwaza. Na ushaenda sana.
Meseni huyo.
So Mason ndo alifanikisha mimi tukutane na hao watu. Yaani Mason ndo nilikuwa naye mimi tukaonana na wazungu.
Hao alivutiwa waya akashindwa kutoa code.
Eh. Eh.
No, yani sio Mason ambaye, yani Mason ni mtu ambaye ikafika time kwamba ili tumpate Country Boy, tumpate sasa Mason.
Mm.
Kwa hiyo akampata Mason, ndo Mason akaniita mimi nikaenda kuonana na hao watu.
Lakini katikati hapo kuna
Kuna huyo msanii Mason hapo kipindi niko producer.
misumari ilikuwa ni mingi sana.
Yani unaongelea hiyo ni kitambo, lakini ni vitu ambavyo vina relate katika mistari yangu ya kila siku.
Yeah. Kwamba huyu bana hawezi misumari, lakini wao wakiangalia ratings kule, wakiangalia performance, wanaona huyu ndo tunamhitaji.
Umeelewa? Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Ilienda personal na huyo mtu, ilileta shida yoyote, ulimchana by the way?
Maninja waga atongee ongei, mikosho mikali kibubu. Tunafunga mdomo atongee sana. Tunaiachaga iende tu.
Though anajijua yeye mwenyewe.
Yeah, of course.
Mm.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna kitu ambacho mimi sijaelewa. Uliposema Wandojo inakuwaje mwana Mandojo yesa tupatane, alafu ukaja ukasema Domokaya kaiwasha nani?
Mandojo. Yeah. Hizo ni metaphors.
Hapa umemention Mandojo Domokaya.
Yeah.
Alafu umewa mention kwenye hii line ambayo ina utata.
Yeah.
Kuna kuminyana mikwanja hapa na nini. Mandojo na Domokaya wameingiaje hapa?
Ndio maana nikasema hizo ni metaphors ambazo tunazitumia, kama vile watu wanatumia mifano mingi sana, lakini
Wordplay?
yeah. Kwa hiyo hiyo nimesema kwamba Mandojo inakuwaje mwana tupatani, Domo Kaya au na ngoma inaitwa ni aje tupatani, umeelewa?
Hatupatani. I remember the song walifanya na Mika Mwamba.
Kwa ndo hapa nimejaribu kupata hiyo kitu kuiunganisha kwamba Mandojo inakuwaje mwana tupatani. Namwambia sasa Mandojo inakuwaje huyu mwana atupatani, Domo Kaya kaiwasha nani? Huyo si Domo Kaya, lakini hiyo kaya yenyewe sasa imewasha afu imenuka, yani kwamba imekuwa noma. So hapa twalili nchi za jirani. Afu harufu yenyewe ijulikane, afu harufu ni hela. Maana yake huyo mimi ndo kaya ambaye nimejizungumza mimi, ambaye unanivuta mimi ndo ile biashara kubwa ambayo sasa imeenda kutamba hadi nchi za watu, umeelewa? Alafu unakuja kupata hizo hela ambazo ulikuwa unanibania. Kwa hiyo ni story ambayo imeendelea kutokana na nilichokuambia kwamba huyu mtu alianza kunibania huku, lakini mwisho wa siku sasa watu wamekuja kufungua ile harufu.
Oh yeah.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo nikatoka.
And you smell money.
Yeah, kwa I smell money.
Oh yeah.
Haya.
Yeah.
Ya kizazi sana. So sick, I like that.
Yeah. Yeah.
Haya. Ulishai kuposti clip ambayo Nai alikuwa ananipa tupo hapa leo, anachana mistari fulani kwenye ile ngoma.
Yeah. Yeah.
Ile caption ukasema kwamba ikitokea Mondi labda kazingua na nini, itatoka ile moko itakuwa nako.
Namchukua naye.
So mshawahi kufikiria kumtumia Nai kama, I mean, kwenye moja kati ya kazi zenu, au mshawahi kufikiria pia kumuunganisha akafanya kazi kama msanii?
Watu wabaya. Ah, no. Lakini naye mimi nachompenda ni kwamba ana love, ana support. Unanielewa bwana? Anampenda boyfriend wake vizuri sana, anapambana na muona, anampambania katika game yake. Mimi najisikia furaha kama mke wako au girlfriend wako akiwa shabiki yako namba moja kwanza.
Oh yeah.
Kuchana zile verse mzee, afu amechana ki attitude, yani ile kinoma noma, yani umeelewa bwana, ki West Coast kabisa.
Yeah, kisela fulani, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa kabisa huyu sasa huyu, nilikuwa natania, lakini muone mwenye akizubaa kaisha.
So wewe mbona hata hatuoni wewe zile support za kusapotiwa na mtu wako?
Kaisha. Ana support by the way, anasikiza online, yuko zake sasa hizi German, anasikiza online vizuri tu.
Oh yeah.
Yeah.
Ah.
Yeah. Mpaka nimeingia nilikuwa naongea naye. Yeah.
Ah.
Yeah.
Unaogopa kumpost na kumtag pale.
Yupo sana mbona, fuatilieni
Watamchukua.
Ah.
account yangu. Yupo. She's there, she's there.
Ah. Oh yeah.
Yeah, yeah.
Mara nyingi ni clips za warembo tu wanaokuwaga wana bang na mangoma.
Yupo lakini hatuoni.
Ladies love country. Yeah.
Oh, ladies love country.
Yeah.
Country, kwenye kibegi chako ukiachana na mkwanja na cheni na perfume, ni kitu gani ambacho huwezi ukakikosa kwenye kibegi cha Country?
Yeah. Simu yangu. Mimi naweka simu katika kibegi. Sipendi kuweka mfukoni. Yeah.
Serious?
Mm.
Simu peke yake?
Lakini hiyo imekuja, eh?
Simu peke yake?
Na hela. Charger.
Achana na pesa, achana na mkwanja, eh.
Ukiachana hivyo, ukiachana pesa na mkwanja na perfume na cheni.
What else yani?
Flash.
Flash disk ya show hiyo.
Yeah. Yeah.
Ngoma za show na nini?
Hata tukutane wewe lilommy na kusikisha dudu langu jipya, ukiniambia noma natoa tu.
Maana unawaambia yani hata nikikiacha mezani usikiguse. So kuna vitu gani mle ndani?
Ah, ukigusa ndo msala. Kuna external na mimi nimekwambia na nyimbo 40 na ngapi sasa zikitoka leo hapa back to back yangu mtaiweza?
48.
Chati ina top 20 tu. Sitakaa nyimbo zangu 20 zote mtaweza kweli?
Drake amefanya hivyo kwenye albamu yake.
Ndio mimi pia nachopambania pia na nyimbo saizi kama 4 kama unavyosema, na inabidi ziwe katika chati zote, ndio mabadiliko hayo yanatakiwa yawe hadi Bongo.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, yeah.
Okay.
Oh yeah, I
Yeah.
Style, okay.
like that.
So mimi sitaki kuamini kama kuna kuwa na charge tu next time. Anyway.
Kuna style fulani za uchezaji wako, yani inakuwa kama ni tofauti fulani and dance so dance.
Yeah.
Yani siku unazipataga wapi? Hata kodi zako pia za mavazi inakuwa gani, inatokea wapi hiyo?
Yeah. Mimi kwanza napenda kudance, unaelewa? Alafu pia napenda kufuatilia watu wanavyocheza. Mimi na Google sana, YouTube, naingia sana ma YouTube na check watu wanavyocheza mastyle. Hao ni mastyle ya Kinyamwezi tu, lakini sasa mimi najua kuya twist ili ionekane ya kwangu. Umeelewa bwana? Hata zile za hivi, wapige wa hata wa Nigeria hapa. Mimi nikipiga mimi mzee wa kazi naona hii ya mzee. Umeelewa bwana?
Na niliona unapiga hiyo.
Yeah, wanapiga kila kitu, lakini mimi nikija kupiga mimi mzee ambapo naziboresha inakuwa ni noma, kwa sababu kwanza nilishakuwa dancer. Umeelewa?
Oh yeah.
Okay.
Yeah, mimi ni dancer before. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napenda kuvifanya.
I like that.
Alafu mimi sasa ni Mnyamwezi, mimi mambo ya viduku viduku, mzee. Mimi ni Mnyamwezi ambaye naswagisha, umeelewa bwana? Yaani ni biashara, ni dance ya biashara.
Swag mode activated.
I don't dance tu, na dance na money moves.
Lazima
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
utuswagishe aisee.
Boys and girls, ladies and gentlemen, we got Country Boy in the house. And right about now, anakuja kuintroduce ngoma yake mpya.
Yeah, I already know.
So tell us about the record, ngoma inahusiana na nini, tupe vibe, tu bless, raia wa enjoy nayo.
Cha kwanza, Watanzania wenzangu, napenda kuchukua hili jukumu kuambia kwamba nimeweza kuwaokoa. Tulikuwa tunapata tabu sana katika upande wa ufunikwaji na bwana Khaligraph katika ngoma nyingi sana ambazo zimewahi kutokea katika game yetu ya Bongo Flava. Tumekuwa tukinyanyasika sana, kila club ambayo inatoka Khaligraph lazima tunyanyase. Kwa hiyo kidogo ndio amepata tabu sana, na nadhani amekutana na mwamba kabisa ambaye umempiga ngumi mbili tu na amekaa chini.
Na tumeenda kwenda sawa. Na hii ni ngoma pekee ambayo niliweza kumtumia Khaligraph na vocal zake azisikilize ili na yeye aandike apate kitu kizuri na content ziende kwenda sawa. Kwa hiyo hii ngoma mimi sipendi kuielezea inahusu nini kwa sababu title yake Wanaona Haya inajulikana inahusu nini. Kwa hiyo let's listen the new joint Wanaona Haya featuring Khaligraph Jones and S2 Keys, baby.
Kizazi sana.
The playlist.